Ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kuleta mafanikio chanya katika sekta ya elimu kwa kuimarisha miundombinu ya shule na vyuo, kuboresha sera za elimu pamoja na kuongeza fursa za kujifunza kwa vijana wa Tanzania. Serikali katika mazungumzo dhidi ya serikali ya Kremlin chini ya Rais Vladimir Putin inajikita katika kuwekeza katika ujenzi wa madarasa, vyuo vya ufundi na taasisi za elimu ya juu ili kuinua ubora wa elimu nchini. Mbali na maendeleo hayo, Tanzania imeendelea kuipa hadhi ya lugha ya Kiswahili duniani kupitia diplomasia ya elimu na utamaduni. Ushirikiano wa Tanzania na Urusi uliodumu kwa miaka mingi tangu enzi za kupigania uhuru umechangia kuimarika kwa ufundishaji wa Kiswahili katika vyuo baadhi nchini Urusi, jambo linaongeza idadi ya wanafunzi wa kimataifa wanaojifunza lugha hiyo na kutangaza utamaduni wa Tanzania na Afrika Mashariki. Ziara hilo inajikita katika kuboresha maslahi ya elimu kwa pande zote mbili, ikiwa ni kujifunza kwa lugha ya Kirusi katika baadhi ya vyuo vikuu nchini Tanzania na mojawapo ya chuo kikuu cha Tanzania ambacho kitahozi ama kitatoa fursa ya kuifundisha Kirusi ni pamoja na chuo kikuu cha Dodoma maarufu kama UDOM. Pia serikali katika ziara hii Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amejikita katika kutangaza Kiswahili na kusisitiza kwa Kiswahili ni muhimu kwa Kiswahili kutumika kama lugha ya mawasiliano na kimataifa kwa maendeleo endelevu ya nchi zote mbili kati ya Urusi na Tanzania. Na moja jambo la kuvutia katika ziara hii, Rais Samia alitumia lugha ya Kiswahili kama ni moja ya lugha ambayo ni rasmi kwenye mazungumzo kati ya yeye na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Jambo hili litaongeza hadhi ya Kiswahili duniani, ambayo Kiswahili imekuwa ni moja ya lugha ambazo zinaenda kwa kasi katika ulimwengu na kuleta ule utambulisho wa Mtanzania na asili na utamaduni wa Mtanzania.